Many people in Kenya have lost their lives through bandit attacks, with others sustaining injuries. Those who have survived unscathed have lived to tell the tale. Pastor Joseph Haggai of CMF Church in Komboni area, Turkana Central Constituency in Turkana County, is one of those who have survived a bandit attack by a whisker. Our reporter Alice Diana got a chance to speak with him about the horrific experience and prepared for us a special report.
The rising insecurity in the banditry-prone areas in the country continues to be a big headache for the government. In several occasions, the attackers have killed innocent citizens, made away with several herds of livestock, and left behind a trail of destructions in their wake. Some local politicians in the affected regions have been accused of being the financiers of the killings and protecting the bandits. If the menace is to end, some leaders have suggested that there needs to be a proper military intervention in the affected areas, even as they want bandits to be declared as terrorists and the government to protect the lives of innocent Kenyans.
Ile kambi ya jeshi,
Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki has on several occasions vowed to end the banditry menace, saying the government will not spare anyone, including politicians, when dealing with bandits.
Ile usalama iko Nairobi, vile vile ndio usalama ambayo itakuwa Lamu, Busia, Nyeri, Marsabit, Turkana, Kenya nzima lazima iwe na usawa wa maneno ya usalama.
Innocent Kenyans have lost their lives in the hands of bandits, others have been left with injuries, while some have been forced to flee their homes. Pastor Joseph Haggai, who ministers at CMF Church in Komboni area in Lodwar Town, Turkana County, is among the lucky Kenyans who have escaped unhurt from the ruthless criminals.
Inaitwa second, hiyo ndio dawa yake, hakuna miti.
Haggai, who was serving as a missionary in Turkana County, joined the Kenya Police Force in 2004 in order to serve his country. Stationed at Kainuk area in Turkana County then, like any other police officer, his daily duty was to ensure he maintains law and order in the area.
Kufunga ile dirisha na ile.
5 years later, after joining the police force, the unexpected happened. Haggai was on duty with his colleagues when a teacher came to report an incident of theft.
Nimefanya hiyo kazi nikiwa nafanya kazi ya Mungu, lakini nilikuwa nakosa amani. Nikikumbuka siku moja nilipokuwa kazini sehemu inaitwa Kainuk, pale mahali ambapo hata saa hii kumekuwa na shida sana. So alikuja mwalimu mmoja akatupata station na akatuambiwa ameibiwa baiskeli kitu kama maili 5 kutoka Kainuk Center.
As Haggai and his colleagues left the station to follow up on the incident, they were not aware that an ambush had been set for them.
Tulipokuwa tunaenda kufuatilia waliochukua baiskeli, kwa bahati mbaya maili waliokuwa wametajwa na yule mwalimu, actually kumbe wale wezi wamesogea karibu. So kwa bahati mbaya mwanzo tukaingia kwa ambush katikati ya wale wajamaa walikuwa tayari wametuwekea ambush, na gari ikapigwa risasi kutoka mbele, na kwa bahati nyingine walikuwa na hem driver. So naye ilipokuwa walipopiga risasi tatu kutoka mbele, risasi ilinipita upande ya kushoto, na kwa bahati mbaya ilichukua jamaa zangu wawili nyuma, maaskari, mmoja wa AP, mmoja wa polisi, na wakakufa.
Having survived the horrific incident that left two of his colleagues dead, the father of five says he lacked peace in his heart and decided to resign from his work in 2019.
Nilipofika station nilianza kujikoroga na nikakosa amani na hiyo kazi. Nikaona kwamba hata kama kweli ni maisha ya kutafutia familia, lakini nilikumbuka ile hukumu kila mara nikiwa kanisani na hizi kumtumikia Mungu na hizi kurudi kufanya kazi ya Mungu. Na wakati huo ilikuwa ni mwaka wa 2008. Kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka wa 2019 ndipo nilianza kufanya uamuzi ya kuacha kazi ya polisi na kujiunga na huduma.
As a way of thanking God for saving his life from the hands of bandits, Haggai, who has had a passion and love for the work of God even before he joined the police force, became a full-time preacher and sacrificed a piece of land he had bought for his second-born son for a church to be built on.
Nashukuru Mungu mwenyewe, Mungu alinisaidia nikatoa hii ploti Nilinunua kwa ajili ya kijana yangu the second born, lakini baadaye nikashawishika ya kwamba Mungu akaweze kuweza kunitendea. Ningekufa hata hii ploti haingekuwa, ningekufa hii huduma haingekuwa. Ndio maana nikamwambia Mungu nitakurudishia sifa na nini na shukrani kwa uhai na kuepuka ajali hizo zote. Ndio maana nikatoa ardhi hii ili kwamba nijenge hekalu la Bwana, na mpaka na leo tunaabudia hapa, na hapa ndipo tuko CMF Komboni Church.
Haggai had all reasons to smile after a good friend decided to support his ministry by building a church on the land he had given out for the service of God. However, the good friend passed on due to COVID-19 before completing the construction of the church.
Ndiye alitujengea jengo hili kama rafiki tu, sio eti tunafanya naye huduma. Katujengea jengo hili mpaka mahali imefika. Kwa bahati mbaya akawa amekufa. Ndio unaona ya kwamba jengo hili likasalia hapo mahali limefikia. Nami kwa uwezo wangu na marafiki zangu wachache tukatengeneza ndogo ya mabati ambayo iko nyuma yetu hii, ndio tukaweza kuabudia mpaka na leo hii.
Even though Pastor Haggai continues to minister to his congregation from the Mabati structure that he managed to build with the help of his friends, he says sometimes it's difficult to even finish a sermon as it usually gets hot inside the church following the high temperatures in Turkana County. He is now calling on well-wishers to help financially and also through prayers in order for the other church building to be completed. According to him, about 2.8 million shillings is required to finish the construction.
Kazi inaendelea vizuri. Kile ninaomba tu kwa yeyote yule ambaye Mungu atamgusa kwa maombi, ninaomba maombi kwa rafiki, kwa ndugu, kwa dada yeyote ile kwa ajili ya jengo hili, ili tuone namna tunaweza kumaliza. Maana hii nyumba ndogo tuko ndani ina joto, ni moto. Sasa kufanya ibada mpaka ukamilishe, watu ni kama wameteseka, watoto wanalia ndani.
Apart from ministering at CMF Komboni Church in Lodwar Town, the man of cloth, who is married to Hannah Arot, carries out mission work in Loima constituency in Turkana County.
Pray for Turkana people, pray for Lodwar, pray for CMF Turkana.
Alice Diana, Hope TV, Turkana County.